Mahusiano yao ni kweli ni mazuri, mahusiano ya kawaida. Asilimia kubwa ya watu wengi wanamtaka Mungu pale mahali ambapo anakupita kwenye changamoto. Unapopita kwenye changamoto, unamtafuta huyu Mungu kwa bidii, kwa nguvu zote. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza akakupa na uzima. Mungu anaweza akaachilia na amani kwenye familia yako ambayo wengine kabisa hawana. Na Mungu saa ingine anaweza kuonyesha baadhi ya familia ambazo zinapita kwenye migogoro, lakini unakompea na familia yako, unajikuta unapita kwenye mazingira ambayo ni rafiki, na Mungu anakutengenezea mazingira yaliyo rafiki. Lakini angalia ni mara ngapi ambayo tumetengeneza uhusiano wetu sisi na tulivyo navyo na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta ni watu wachache sana ambao wanapita katikati ya mazingira kama haya, lakini Mungu anapotuletea somo kama hili, maana yake ni kwamba ziko kanuni za kujifunza ili kuweza kuzifikia baraka za Ibrahim, na kanuni mojawapo ni uhusiano wetu na Mungu aliye hai na juu ya vitu tulivyo navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Watu wa Kaloleni, haleluya. Hebu kama unanielewa mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Angalia tena kile kitabu cha, angalia kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati ule mlango wa 8. Kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango ule wa 8. Ule mstari wa 10, ule mstari wa 10 hadi wa 16. Kumbukumbu ya Torati mlango ule wa 8, mstari ule wa 10, mstari wa 10 hadi wa 16. Angalia Biblia inazungumza, inasema kitu gani? Inasema nawe utakula ushibe. Hebu sema mimi nitakula nishibe. Jitabirie, sema mimi nitakula nishibe. Nitamshukuru Bwana Mungu kwa nchi yangu aliyonipa. Angalia kitu Mungu anazungumza hapa, anasema nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Maanake kwa ardhi, anazungumza, akizungumza nchi, maanake anazungumza kwa ardhi unayoishi, unayomiliki, kwa ardhi nzuri. Alafu anasema kitu gani? Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Angalia, anasema na kila kitu, maana yake ni kwamba ameweka kwenye mjumuisho kila kitu kitakachoongezeka. Anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, wapate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, haya ni maagizo anapewa wana wa Israeli juu ya namna ambavyo Mungu atakuwabariki. Lakini unaona jinsi ambavyo Biblia inazungumza kwamba anaambiwa ule mstari wa 10 anaanza hapa, anasema nawe utakula na kushiba. Maana yake ni kwamba unahakikishiwa ulinzi, unahakikishiwa maisha bora, utakula na kushiba. Halafu anaambiwa utakula na kushiba katika nchi, katika ardhi uliyopewa, katika ardhi uliyopewa. Anasema utamshukuru Bwana, utamshukuru Bwana katika nchi uliyopewa. Maanake katika eneo unaloishi. Anapozungumza habari ya nchi uliyopewa, maanake anazungumza ardhi yenye mipaka halali ambayo kila mmoja hapa anatoka kwenye ardhi ya kwake. Kwa hiyo anasema pale mahali ulikopewa utamshukuru Bwana kwenye nchi aliyokupa. Halafu anazungumza, anasema ujihadhari. Hebu sema ujihadhari.
Jihadhari.
Hebu sema ujihadhari.
Jihadhari.
Hebu punga mkono wako namna hii mpaka kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tena ujihadhari.
Jihadhari.
Hebu shika, weka mkono wako kwenye kifua chako. Sema e moyo wangu ujihadhari. Sema e moyo wangu ujihadhari, na vyote vilivyomo ndani yangu vijihadhari Bwana Yesu asifiwe. Unaona ili agizo anapewa, anaambiwa ujihadhari. Maana yake ni kwamba hivi vitu visije vikawa mtego kwenye maisha yako. Maana yake ni kwamba baraka zinaweza zikaja kwenye maisha yako lakini zikawa mtego. Mungu anataka baraka zikija kwenye maisha yako ziwe ni baraka. Mungu hataki kama ukipata baraka ile baraka igeuke kuwa mtego kwako. Anasema ujihadhari utakapokuwa umekula na kushiba, utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, maongeo ya mifugo yako yatakapoongezeka. Anataja ng'ombe, anataja na kondoo, anataja na vyote ulivyo navyo, maanake mpaka watoto. Anasema hata hapo usije ukamsahau Mungu. Anasema moyo wako usije ukainuka. Unajua maana ya moyo kuinuka? Kiburi. Bwana asifiwe. Hivi vitu nimepata kwa nguvu zangu, kwa elimu yangu. Hivi vitu nimepata kwa sababu mimi nina kibali sana huko. Oh, nikitembea huko vinaweza vikaja tu. Anasema ujihadhari moyo wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yeye ndiyo Mungu ambaye aliyekupa. Alafu anasema kitu gani? Utakumbuka hivi vitu. Kumbuka kitu gani? Anasema kwa sababu huyu Bwana ndiye ambaye aliyekutoa kwenye nchi ya utumwa. Maana yake nini anataka kusema? Maana yake ni kwamba anasema jana haukuwa unastahili kupata nchi. Jana haukuwa unastahili kuwa umeshiba. Kumbuka jana ulikunywa maji kwa kutegemea mwamba utoke utoe maji. Kumbuka jana ulikula chakula mana kwa kutegemea Mungu afanye muujiza wa mana. Lakini anaposema kwamba ujihadhari, maana yake ni kwamba usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Maana yake ni kwamba lazima utengeneze uhusiano wako binafsi na Mungu aliye hai. Hapa anasema na vitu vyote vilivyomo ndani yako, vitu vyote ulivyo navyo. Maana yake ni kwamba viwe na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo kama ni nyumba, iwe na uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipo kipindi cha natafuta, natembea na basikeli, nikasema Mungu nakuomba unipe tu, sitaki hata kitu kikubwa sana, nipe hata pikipiki ambayo itakayonisaidia kwenda kwa haraka mahali kwa ajili ya maisha yangu, lakini kwa ajili ya kazi zako. Nikasema hicho kitu. Halafu angalia, Mungu akukawia, akanipa pikipiki, akanipa pikipiki. Halafu ghafla kabla sianza kuzifanyia kazi zangu, naanza kujikuta zinaanza kufanya kazi za Mungu, kazi za Mungu. Na mimi anakuja mtu ananiambia sasa hii hapa labda na huduma, naomba hii niendelee labda mahali fulani, naomba hii ikalete vitu fulani. Nilishasema mbele za Bwana kwamba hii pikipiki haitachukua utukufu wa Mungu. Kwa nini? Sikuwa nayo jana hii. Mungu amenipa hii kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wangu na Mungu usiharibiwe na pikipiki. Pikipiki imenikuta na Mungu aliye hai. Mungu alikuwa na wewe kabla hujazaliwa. Mungu alikuwa anakujua. Ndivyo anavyozungumza na Yeremia 1:5. Anasema kabla hujatoka katika tumbo la mama yako na alikujua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu ni mtu ambaye anakujua vizuri kuliko vile ambavyo unavyodhani. Vitu baraka unazozipata zisivuruge uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kile kitabu cha Isaya ule mlango wa kwanza mstari wa 19. Unaona Biblia inazungumza inasema kama mkikubali na kutii mtakula nini? Mtakula nini? Mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkikataa, kwa hiyo unaona anazungumza, hiyo ni option. Pale kuna vitu viwili anazungumza, kuna baraka na laana. Baraka ni pale utakapokubali na kutii. Laana ni pale utakapokataa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi ni baraka zimefungwa kwenye agano ambalo lazima uweze kuzifikia. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa, hata kama tutaondoka hapa, lakini lazima kitu cha msingi utakachosababisha uelewe, utakachotamani natamani ukielewe ni